Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Njoo hapa tuzungumze michezo na burudani, sehemu pekee tunapoweza kuziangazia na kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Ni kutoe shaka ni hapa ndani ya Chapesa Media. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo uwe wa kwanza kupata taarifa nyingi, taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani, kwani sisi kama crew nzima ya Chapesa Media tuko hapa tayari kwa ajili ya kukuhabarisha taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Stay tuned. Hii ndiyo Chapesa Media, kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka pale tamati tutakapokuwa tukihitimisha mahojiano yangu haya na MKUDE wa Simba Sports Club. Nina ripoti kutokea hapa mitaa ya Chamazi. Niko na MKUDE wa Simba Sports Club. E bwana MKUDE, uko poa?
Niko poa kiongozi, niambie.
Uzima upo?
Unatawala.
Heri.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tunawasiliana kama hivi. Ni jambo la kumshukuru na Ijumaa hii mashallah.
Simba Sports Club
Haina shaka ipo tu.
nguvu moja. Au nguvu hakuna?
Simba nguvu moja haijawahi kutoka hiyo.
Eh?
Nguvu moja haijawahi kutoka.
Siku hizi wanasema eti nguvu hamna.
Hao tu hao jirani zetu ndio wanatia mbwembwe. Lakini sisi bado Simba nguvu moja.
E bwana, tuanzie hapa. Simba Sports Club jana imeanzisha safari yake ya kwenda kucheza mchezo wa second preliminary round, hatua ya pili ya michuano ya mtoano kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kufuzu kushiriki michuano ya kombe la klabu bingwa hatua ya makundi. Wana Simba, mnasemaje baada ya hatua ya kwanza, mchezo wa kwanza ndani ya first preliminary round, Simba Sports Club dhidi ya Gaborone United ugenini goli 1, nyumbani sare, japo kwa Mkapa hatoki mtu, lakini wale tulishuhudia wametoka sare, lakini Simba Sports Club wakaendelea kufuzu.
Ile kwa Mkapa atoki mtu ina namna nyingi. Yaani kwa Mkapa atoki mtu ina namna nyingi. Sema watu hawajainukuu. Yaani kwa Mkapa atoki mtu kama vile kwake kafungwa, kaja pale katoka sare, yeye katoka kwenye mashindano.
Hiyo ndo kwa Mkapa.
Atoki mtu. Yaani manake atoki mtu, sisi ndo wazawa. Ndio manake tuseme kwa Mkapa atoki mtu. Katoka lakini Gabon. Yule sikatoka, basi ndo atoki mtu.
Ila angekuwa katoka Simba. Kwa hiyo ile Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, ile kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu.
Pale ndio ilituumiza sana na ndo tukasema sasa kuanzia leo lazima tuishikilie kweli. Kwa Mkapa atoki mtu ndio kama vile.
Ila hapa kwa ile hii Simba dhidi ya Gaborone pale kwa Mkapa hatoki mtu.
Ile kwa Mkapa atoki. Na kuna huyu anakuja, yule tushemalizana naye. Kwanza sisi akili zetu zote tupo kwa huyu mwingine usingizini, sisi singizini. Jina lake lenyewe kwanza kashatoka tayari. Muda mrefu ndugu yangu.
Wewe mjomba wewe.
Inakwambia jina lake tu, jina lake lishamtoa yule.
Wale mabwana.
Afu huku na meneja, huku na Ateta. Unajua nikisema Ateta mweusi make ninamaanisha Suleiman Matola. Afu huku na meneja Master Matatu, Mastermind. Sijui ngoja tuombe uzima ifike hiyo siku.
Au sio?
Utaniambia mwana.
Jumapili si mbali ndugu yangu.
Ndio nasema hivi, panapo uzima ni si mbali kwenye afya. Lakini pakikosa afya ni mbali, lakini tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe hiyo Jumapili. Basi Jumatatu ikiwezekana media yako Chapesa initafute tena iniulize ilikuwaje. Huko niko kwa watu huko na nitafanya huko huko ninachokiweza.
Huko huko utafanya ubaya.
Ndio siku zote ile ubaya ubwela part 2 unatakiwa uanze kwa watu. Yaani part 2 na uanza huko na kuja kumalizia hapa, kama yule nimepiga kwake kaja hapa kasulu katoka. Nimepiga kwake ndio ubaya ubwela ule part 2. Kaja kwangu mimi part 2 yake katoka yeye. Sasa hii atoke mtu naanzia kwake. Nashughulika kule kule ndio nampa kiroba cha kutosha tu. Nikija hapa mimi nakuja kurelax tu. Mtu mwingine akiona katoka sare, sio kutoka sare, nishafanya kazi kwa watu. Kwa hiyo nimekuja nyumbani na kula patient. Nyumbani ni patient tu.
Nyumbani?
Ni patient. Kwa hiyo mimi nafanya kazi kwa watu, nikija nyumbani nakula patient. Mimi nikifanyiwa kazi mbaya kwa watu nyumbani ndo natakiwa nifanye kazi. Lakini nikifanya kazi kwa watu nyumbani ni patient.
Bwana, mimi nataka tuzungumze jambo moja hapa mimi na wewe.
Lilete.
Simba Sports Club imesafiri bila Musa Pinpin Camara. Kwanza tuanzie hapa, wana Simba, hamna hofu yoyote pengine kumkosa golikipa wenu pendwa Musa Pinpin Camara?
Siku zote katika familia kama mmoja atakosekana lazima utajisikia tofauti.
Ndio.
Lakini kama mko wengi na mna nia ya kutengeneza jambo lenu, basi kutakuwepo pengo, lakini sio la kusema likatunyanyase au tukakae roho mkononi muda wote kabla hatuna Pinpin Camara master, wala hilo halitakuwa na shaka sana. Na wakati tunaondoka anajua yeye kakosa kwenda kwa sababu si chini ya kiwango chake, afya inasumbua. Kwa hiyo yupo Tanzania 1 sasa.
Nimeenda na Tanzania One brother. Nimeenda na golikipa namba 1 Tanzania. Juzi silimuona kule. Walikuwa wanamfungisha tu mabeki wetu wenyewe.
Yule ambaye kama alisema, aliposta akasema golikipa huyu ndo golikipa wa timu ya taifa Tanzania.
Ni kweli, lakini ukiangalia magoli yenyewe manake yote wameyafunga mabeki wetu. Sasa goli sikafunga beki wetu. La kwanza kasababisha penalti beki wetu. Akaja tena goli lingine kipa anakwenda kauflex kaupiga beki wetu. Hata kipa unamlaumu vipi? Si magoli yetu yote tunasema tumefungwa. Yule aliyolaumu huyu Tanzania 1, beki wake ndio beki namba 1 ndio alomfunga Tanzania 1. Magoli zikafungwa na Baka. Sasa magoli yale sisi tunayalaumu. Magoli yote yamefungwa na Baka. Penalti Baka akaenda kamuuza kipake, analoka huku kapiga mpira huku Baka. Sasa leo ALLY Kamwe akisimama, oh, huyu ndo Tanzania 1, sisi inabidi tucheke tu na tujue hajajifunza mpira. Sisi tunamwambia tu ajifunze kupitia mpira. Wao wanacheza Jumamosi, kesho panapo majaliwa. Sisi tunawaangalia tukiwa hai, na sisi tunaambia wakae kwenye media waangalie Jumapili kimataifa wanachezaje, kimataifa watu wanachezaje, ili
Kwani Jumamosi watu wanacheza nini? Sio kimataifa.
wanatuangalia. Kama ingekuwa Wazalamu wanasema fagia uwanja, yani shughuli na kwa siku nyingine yake. Yani leo wanakuwepo wanakuwa na vigoma wanapita mitaani kutaarifu watu yani.
Wanaandaa mazingira.
Lakini sasa maki wale wanataarifu watu kesho Zanzibar huko na kule wanakuwa wanataarifu watu. Kesho kutwa sisi kuna jambo. Yani kuna shughuli sasa inafanyika sasa rasmi. Alafu hiyo ndio tunapopataka. Sisi lengo letu mwaka huu ni nusu. Lengo kuu na yani kila mwalimu anakuja pale ni nusu klabu bingwa. Sasa ili ufike nusu lazima hao washughulikie waliojipendekeza hapa mbele. Jumapili anashughulikiwa mtu huyo zingizini na si zingizini kwa ajili ya hatua inayofuata.
Usingizini.
Tukiingia kwenye makundi sisi tunatuliza pressure, tunaangalia tuwe nafasi ya kwanza au ya pili kwenye kundi hili ili twende robo. Robo atakayekuja tilipui ndio sasa atakuta wote kina pimpini wako vizuri. Sijui atatueleza nini, sina uhakika sana, sina uhakika wa kumwambia atatueleza nini wakati lengo letu lishakuwa ni nusu finali. Atatuambia na atatueleza.
Bwana, mnakwenda kuanza mchezo mkiwa na meneja mpya ndani ya Simba Sports Club, Dimitri Pantev. Pengine labda mnategemea kitu cha namna gani haswa? Lihali katika michezo yake miwili ya kirafiki ameshinda mmoja, lakini pia vile vile amefungwa mmoja. Mchezo wa kwanza alishinda 2-1 dhidi ya Al Hilal, lakini mchezo wa pili pia amefungwa 4-1 dhidi ya Al Hilal. That's the same.
Yaani pale kwenye kufungwa ndo tulipopenda sana kwa sisi wana Simba. Pale kwenye kufungwa, yani tulipapenda sana kwa sisi wana Simba. Ikiwepo
Majirani wanasema hakuna kitu.
ndio sema hivi, wao wanasema hakuna kitu, lakini sisi tunanoa panga. Na tunanoa panga sio kwenda kukata mgomba. Yaani tunanoa panga kwa ajili ya kwenda kukata mti mgumu kama mpingo, ambayo miti hiyo ndio ipo kwenye makundi kwenda robo, robo kwenda nusu, ndio kwenye miti migumu. Huku kwingine wale sio wanapigaga huku magoli 9 9 20 28 huku wanapigaga tu, unakumbuka? Mpaka sasa sisi tulikuwa na ushauri mmoja tu, tulikuwa tunaupenda sana wana Simba. Hapo mwakani Mwenyezi Mungu akituweka hai tukiwa tena tumeingia kwenye mashindano haya, mama magoli anunue kuanzia hatua ya makundi. Kuna watu hawapati hela hapo. Mama anunue magoli kuanzia hatua ya makundi, kuna watu hawapati hela na matusi yatapungua. Sisi tunamshauri, mimi namshauri mama, namshauri na msemaji wa serikali Msigwa, ili kile kiroba aone kubeba kumbe kina uwezekano kuwa chepesi.
Kaka.
Amshauri mama. Simba wanasema wanaomba, tuko chini ya miguu yake mama yetu. Akiapishwa tu magoli yaanzie hatua ya makundi, tuone nani anapata hela. Si umeelewa eneo hilo? Yaani ndio ombi letu kuu, nasema tukimaliza hatua hii tu tutamwambia mama sasa hatua ya magoli sasa kununua iwe milioni 5, iwe 800,000, iwe milioni 10, anzia makundi. Huku nyuma wakati tunacheza hizi kama chekechea hizi, hela peleka madarasa huko, peleka shule za msingi wakanunue madawati. Tukianzia hatua hii tupe hela, alafu tutaona nani anapata hela. Kwa sababu hapa watu sio wanapangiwa na timu hivi. Kama huyu zingiziwa si zingizini naocheza naye mimi, nikipiga 15 sinaenda kudhulumu hela serikali yangu tu. Yaani naenda kuchezea kodi na kuja kuigawagawa tu kwa ajili ya kule ndo anipe hela kwenye watu, ili ndo ninapopata pointi za kusema top 5, namba 1, namba 2, namba 3, 4, 5, 6 hadi 10 hapa. Nikiwatazama siwaoni jamaa zote hapa. Mpaka kwenye 10 hawamo. Sasa hapa ndo tulikuwa tunatakiwa sasa tuanze kutafutana ubaya. Lakini sio sasa hivi. Sasa hivi watatamba sana. Mimi nimewasikia tu.
Tumepata milioni 10, si tumepata milioni 15, watu wamepata milioni 1, wamekosa milioni. Mimi nikacheka na nga kumbe hii sasa tukaona ngoja, kwa sababu hapa kwenye hatua hii hata kafu wanachukua tu, ili mradi wewe ulikuwa namba 25, twende ukacheze huko na wengine kujazia. Hawa ndio wanapata pata hela. Sasa tumuombe mama azitoe hizi hela kwenye hatua ya awali, aweke kwenye hatua ya makundi pale.
Kwa majirani hawatopata.
Watapata wapi? Sasa kama vile jamaa kaondoka na yule anacheza hapo, mtu unaenda kucheza kimataifa unapanda basi. Sasa wapo hapa jirani Malawi, Malawi unapitia. Sema Malawi hapa tu kwa waganga hapo.
Kwa nani?
Malawi si kwa waganga hapo. Malawi sifa yao kuu ushirikina tu pale. Malawi sifa yao ya kwanza namba 1 ni ushirikina tu. Na mimi nina imani walichokifuata ndio kile wanachosumbuaga nacho huko. Kuvunja vunja nazi nini? Ndio maana wameenda wengi, wameenda mapema asubuhi tu hapo. Wako Malawi hapo. Sasa sisi tupo kidogo wa watu na lazima upitie Terminal 3 ndio uende huko, na ukirudi utapitia Terminal 3, lakini Malawi
Sasa Malawi unapanda ndege tu hapo.
unapanda ndege, lakini sana kama utakochi ni matumizi mabaya ya hela. Sehemu inafika daladala upande ndege iliweje? Sehemu inafika daladala upande ndege si usumbufu?
Sasa si wapo wengine walioondoka na mabasi.
Kama ndugu yangu Azam hapo. Kaenda hapo nyumbani kwetu hapo kwa jirani hapo kwa Dr. Hussein Mwinyi. Hapa upande ndege na si usumbufu wa hela ule. Wakati 30 ni matumizi mabaya ya fedha.
Matumizi mabaya ya pesa.
Wakati
Rasilimali za taifa.
wala unakuwa unazichezea hapo, na kama vile vile alivyofanya tu, wametoka hapa na basi lao, kwa sababu basi alipiti kwenye maji, wameingia kwenye ile meli yao, wao wameingia kwenye meli yao wale. Wao wameshafika kule tu, tumeenda kuzoea hali ya hewa. Nikawauliza, nyie, kuna vijana wangu wanajifanya Azam sasa hivi. Nikamwambia kweli umri huu na Azam kwanza vitu vile vinanichanganya. Alafu pili hali ya hewa ya Zanzibar na hapa ina tofauti gani? Ulikuwa unaenda tu siku ya mechi unamfunga mtu unarudi basi. Lakini sasa wao ndio kulupu usiku asubuhi wao kwenda kula kula halwa kule. Kwa hiyo wale mimi sina tabu nao sana, nawaombea tu kwa Azam, nawaombea wakue. Ila hao jamaa zangu ndio natakiwa waje wajifunze. Mimi nawaomba kila siku waje wajifunze, wasifurahie kuwa sisi tuna rais wa Afrika, sisi tuna Afrika kuna kiongozi wetu. Sawa, sisi hatukatai hilo.
Ila nyie mnampongeza. Wewe unampongeza.
Tunampongeza kwa sababu kashachaguliwa na ameshapita. Anayempenda mama huyo baba. Anompenda mama huyo ndio baba. Ujeuri tu mwingine. Kwani hata mheshimiwa namba 1 nchi wapo wanafikiri wote wanakubali? Wapo wote wanakubali, lakini wengine hawatakubali, lakini ameshaapishwa na amechaguliwa na watu wengi. We mmoja au watano mlioambia kula zenu mliomnyima hamjatoboa, maana huyu ndio in charge. Lazima tukubaliane naye, tuende nayo na tufanye nayo kazi kwa ushirikiano. Sasa wale jamaa zetu mimi nawaomba tu wajifunze kwetu. Wana kiongozi Afrika, lakini hawajui kucheza Kiafrika. Hawajui. Kule hakuna Lagija sijui Kayoko, kule hawapo. Kule hawapo, kule wapo watu wamewekwa mpaka vitu mbio tu inasoma refa akakimbia kiasi gani, linesman umekimbia kiasi gani. Kwa hiyo wale watu hawataki masiala. Na mambo kama yale aliyofanya beki wao kwa kipa wangu, naomba wiki wangempumzisha.
Ile beki.
Kesho wasingemchezesha kama watahitaji matokeo. Yule Koplo wasingemchezesha, wangemwacha tu apumzike. Na hata kule nako kwenye jeshi wangemwangalia kidogo, manake Koplo alafu kwenye timu ya taifa unaenda kutufanyia yale, maana ibidi ndio pale tungoe arudi tena kwenye ya service sergeant ile. Ya tatu tungerudisha tena kwenye Koplo abaki na mbili. Zile tatu sasa naona zimeshamleva. Je, tukitaka tukimpa nyota yule itakuwaje? Kwa hiyo ameshatufunga wenyewe. Ila kwa nchi kama nchi tukiwa kwenye hali kama hii sasa hivi tunataniana kwa sababu tupo kwenye kutaniana. Lakini kikubwa kuna muda inakwenda mnarudi, tunataka taifa, tunataka tuliombee mema na taifa tuliombee heri ili tukachekane mbele huko. Mimi pia kwa hili nitawaombea wapite hapa.
Wote.
Hatua hii wote wanne tuvuke hapa. Alafu tuende pale ambayo sisi tupo tunataka mama ndo akatoe hela. Yaani wote tuwepo pale ili waone nani anapata hela, nani hapati hela.
Pale tuanze kuhesabu.
Wala. Sasa pale mimi nampa tu afisa habari wa kimataifa na afisa habari wa kitaifa waanze kuhesabiana noti. Nani anachukua noti? Kwa sababu kuna afisa habari wa kimataifa
Ambaye nani huyo?
Ahmed Ally, timu yake top 5, kwa hiyo yake wa kimataifa, na kuna hata nani afisa habari wa kitaifa. Huyo hatuwezi kumwacha kwa Ally Kamwe. Maana ukitia kelele atakugusa kwa kufunga mara 7, si mibingwa mara 4 mfululizo. Hata huyu tumemwacha kitaifa.
Atapeperusha bendera ya taifa, alafu sasa tutapeperusha ile bendera ya taifa kimataifa sisi.
Bendera ya taifa?
Kimataifa tutaipeperusha sisi.
Yaani bendera ya taifa ambayo tu ina maana taifa moja tu la Tanzania tunaipeleka kimataifa.
Marhaba. Kwa hiyo Simba ndo hivyo hivyo, Simba ndo anaipeperusha.
Au mimi nimeelewa vibaya?
Ila bendera ya taifa katika taifa lake, yani ndani. Ikwilili si wapi hiyo kaibeba Ally Kamwe. Si wala tutabisha. Hatutabisha. Hiyo kaibeba ndugu yetu Ali, lakini ndio inaonekana hapo umeenda mbali Songea umerudi ndio inabebea huko. Ila ile sasa ikitakiwa ikaonekane huko kwenye mabalozi wetu, ndio yupo mtu wa kuipeleka, ndio anapewa sasa Ahmed Ally. Anaibeba na kwenda naye kuionyesha kweli nchi na watu, nchi na klabu, nchi inapambania mpira na taifa lake.
Bwana, zungumza na mashabiki wa Simba kwa kumalizia mahojiano yangu haya na kuelekea tamati. Unawaambia nini viongozi wa Simba pamoja na wachezaji ambao wanakwenda kuipambania logo ya Simba Sports Club siku ya Jumapili?
Kwa wale wana Simba wenyewe, kwanza wenye Simba yetu sisi wanachama na wapenzi na washabiki, mimi nawaomba sasa hivi tuache kuziaki, tuache kusikiliza sana propaganda ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kututoa sisi mchezoni. Hizi ni propaganda tu zimetengenezwa kwa ajili ya kututoa mchezoni. Kwanza tuwaamini tuliowaamini. Huu hata dini inatuambia kabisa, aliyokuwa kiongozi wenu, mliomchagua kuwa kiongozi wenu, basi mtiini kwenye mamlaka. Kwa hiyo wale tumewachagua ni viongozi wetu, lazima tuwatii kwenye mamlaka yaliyokuwepo. Tukitaka kumkosoa mtu, kumuondoa mtu pale ambapo muda wake utakapokwisha, tukiingia kwenye boksi la kupiga kura, hapo ndo tukamwage. Lakini kwa sasa hivi tusiingie kwenye mifumo, kwa sababu kuna watu wanavaa jezi inafanana na ukiangalia ina logo ya Simba, lakini kwa maelezo wanaongea kwenye media unamuona huyu sio mwana Simba. Jezi ameivaa kisaweza kama Betway, amevaa Mbet ya zamani ile, lakini maelezo yake kwenye media, kama ni mtu uliosoma kidogo saikolojia, unajua huyu anatumika, huyu sio mwana Simba, anatumika. Hao watu wapo katika jamii na hao watu wapo katika taifa hili. Kwa hiyo ni washauri wanachama na washabiki wa Simba wasikilize clip, wawasikilize watu, lakini pia wachukue na akili zao wajazie.
Wawe na akili timamu.
Wala wanasema ukichukua ya huyu na yule changanya na ya kwako. Kwa sababu kwanza kwa nchi yetu ya Tanzania, katika mkoa mama, mkoa afisa, mkoa wa tajiri Dar es Salaam, unaambiwa njoo na akili tu, tabia utaikuta hapa hapa. Kwa hiyo lazima wewe kama umekuja na akili zako, tabia utazikuta hapa. Basi zisikilize zile tabia. Zisikilize zile tabia, alafu uzichanganye.
Bwana, nikushukuru sana kaka.
Asante kiongozi wangu.